Nikukaribishe sana mtazamaji katika kipindi chetu cha leo. Kuna mambo mazuri sana. Sehemu yetu ya kwanza ya site leo tuko na fundi Huru Mwakanani na atatuambia kuhusiana na faida za kuwa na uzio wa umeme. Pia tunaongelea kuhusiana na rangi ya Tanfix Paint pamoja na Tanfix Adhesive Mortar, na pia tutaweza kuona ni faida gani unaipata ikiwa utatumia gundi ya Tanfix. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha ujenzi siku ya leo. Kwenye fahari ya nyumba tunaongelea kuhusiana na aina za taa za urembo ambazo unaweza ukaweka kwenye nyumba yako. Kumbuka tunaelekea mwisho wa mwaka, na wewe unapofanya finishing ya nyumba yako taa ni kitu cha muhimu. Hivyo ni vizuri ukafahamu aina gani ya taa uweze kuitumia. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye social media zetu zote, kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye Twitter, ukaandika East Africa TV, ukatoa maoni yako pale. Pia tembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram, andika Basilisa_John na uweze kutoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na hapa tupo huku Mbezi Makabe kabisa huku, na tumekuja kwa ajili ya kuangalia kuhusiana na uzio wa umeme au unaitwa electric fence. Na sasa hivi uzio wa umeme umeboreshwa zaidi na umekuja na vifaa ambavyo ni vya teknolojia zaidi, na tutaona ni jinsi gani ambavyo vinafungwa, na zaidi pia tutajua sasa hivi teknolojia iliyoko sasa hivi sokoni ni ipi ikuwezeshe wewe sasa unapotaka kutoa usalama wa nyumba yako ufanyeje ili nyumba yako iwe na uhakika usalama wa kutosha. Za kazi.
Salama kabisa.
Kama kawaida yako unakuwa na kipindi kizuri, na leo tumekutembelea site hapa, tunaona unafunga electric fence.
Ndio,
Kwanza tuambie sasa hivi katika mfumo wa electric fence za sasa hivi zikoje tofauti na huko miaka ya nyuma?
ndio, ndio. Kwa sasa hivi hizi electric fence ambazo tunafunga mfumo, yani mfumo ndio umebadilika. Sasa hivi tunafunga mfumo unaitwa series, kwamba mwizi akifika kama hajapigwa tu shoti, basi akifanikiwa kukata waya mmoja, basi itapiga alamu ambayo sio tu kwa mwenye nyumba, hata majirani wote watajua kwamba kuna tatizo katika nyumba yako.
Hizi waya ambazo mnafunga kwa umbali wa mita ngapi na unapita umeme wa kiasi gani?
Waya mara nyingi haitakiwi kuzidi mita 4 kutoka kwenye tunasema poles, yani kutoka kwenye nguzo moja mpaka nguzo nyingine. Ya, na umeme ambao unapita ni karibu ni volts 9.9 kV, ina maana ni karibu kilovolt 9900 ambazo tunapita, ambao ni umeme mwingi kidogo, ambao ikitokea umekugusa hapo kuna kitu ambacho kitakupata ambacho sio kizuri.
Unaweza ukafa.
Ya, kwa namna ambavyo electric fence inafungwa, umeme wake haukunasi, ila unaofanya unakupiga shoti uweze kuondoka. Haunasi kwamba utakunasa moja kwa moja, ila hautaweza kupita endapo utakuwa umekupiga shoti.
Hey, kwa hiyo maana mtu akigusa anaweza katupwa mbali.
Ya, na ndio maana yake, kwa sababu haukung'ang'anii kama vile ambavyo umeme ulivyo wa TANESCO wa kawaida, wenyewe haukung'ang'anii.
Okay. Na katika ufungaji wa hizi poles, kwa nini zinakuwa zinapishana? Mpishano ule unatokea kwa sababu gani? Kwa mfano kama hapo, kwa nini mnafunga kwa upishano?
Okay, huko huo mpishano unatokana na tunasema step, kwa sababu kuna juu na chini. Endapo utaziweka zikiwa sawa, ina maana chini kutakuwa na nafasi ambayo mhalifu anaweza akapita. Ndio maana zinakuwa juu na chini, juu na chini. Lakini kama unakuta ukuta huko umenyoka moja kwa moja, chuma hizo zitapita tu moja kwa moja, zitaenda kwa mpishano kama hivyo ambavyo hizo za hapo unaziona.
Unasema kuhusiana na swala zima la umeme kwenye upishani wake wa hizi waya, mtu akifanikiwa labda kuingiza shingo, ni mkono au hata mwili, kama amevaa nguo pia na yenyewe unaweza kupigwa shoti.
Tunaambiwa katika shule ambako tunasoma, kitu cha kwanza fikiria tu kwamba wewe unapofunga fensi ya umeme, je, mhalifu anaweza akapita? Ukiona kwa namna yoyote anaweza akapita mhalifu,
Basi hiyo fence sio salama. Kwa hiyo hata huko mtaani ukikutana na hizo ambazo mtu anaweza akapita, sio fence salama.
Tofauti yako wewe na mafundi wengine ni nini? Kwa sababu unasema kuna ambazo ziko mtaani. Tofauti yako wewe ufungaji wako kwa ajili ya kuhakikisha usalama ni nini na watu wengine wanavyofanya?
Wengi wetu mafundi ambao wanafunga hawawezi kufunga mfumo wa series kwa sababu ya ugumu na namna ambavyo upo. Huwa wanafunga mfumo wa kawaida ambao hata mtu anaweza akakata waya na akaweza kuingia katika nyumba. Na hizo kesi zipo, mtu anafunga fence ya umeme na watu wanaingia ndani. Kwa hiyo sisi tunashauri kwamba akifunga kama anawezekana afunge mfumo wa series, hilo la kwanza. Alafu la pili ni kutokana na mashine ambazo tunafunga. Mashine ambazo mimi ninashauri ambazo ninafunga kwa wateja wangu ni ile ambayo hata umeme ukikatika inaweza ikakaa siku mbili. Sasa ukiangalia kuna wengine hawawezi wakafanya hivyo kutokana na gharama na hawajui kwamba kuna mashine ambazo ni bora sasa hivi ambazo unaweza ukafanya hivyo. Yaani ukafunga umeme hata ukikatika masaa mawili matatu, siku mbili, siku tatu, bado fence yako inakuwa na umeme. Sasa hizi zingine umeme ukikatika tu labda lisali moja, mtu anaweza akakata akaingia, ambazo nazo tunasema sio salama. Kwa hiyo huwa tunamshauri kwanza mteja kwamba kwa nini tunakufungia mashine hii, kwa nini tunakufungia kitu hiki, ili kwanza ajue kitu gani ambacho unamfungia na ubora wa hivyo vitu ambavyo unamfungia.
Okay. Na electric fence ina mahusiano na taa ambazo zinawekwa kwenye fence? Zote zinasaidiana kwenye swala la usalama?
Ya, zinasaidiana kwa sababu taa kazi yake kubwa ni kuonyesha yani mazingira nyumbani kwako kwamba yanakuwa vizuri. Lakini electric fence inamzuia mtu asiingie ndani ya nyumba. Kwa hiyo kuna uhusiano kwenye masuala ya kiusalama. Pamoja na kwamba umeme wake huwa hauingiliani, kwamba kila moja ina umeme ambao unajitegemea.
Ni sahihi kuweka bango kwamba hapa kuna electric fence mtu asiguse?
Ya, tunashauriwa hivyo kwamba kwa kawaida unapofunga fence ya umeme lazima uweke vibango vya kuzuia, kwamba sisi hatuangalii tu mhalifu, lakini wakati mwingine inaweza ikatokea hata mtoto ameshika. Kwa hiyo lazima uweke alama ya tahadhari, na ni sheria kabisa kwamba unapofanya hivyo lazima uweke alama za kuzuia watu kwamba wasiweze kushika.
Okay. Na katika sasa swala zima la ufungaji wake na teknolojia inavyokwenda sasa hivi, je, mtu anaweza akaunganishiwa kuhusiana na electric fence yake labda na simu yake ya mkononi, inaweza ikafika huko?
Ya, ipo mpaka sasa hivi kuna vifaa ambavyo vinakuja separate, lakini na hiyo, lakini unaweza ukaunga kwenye fence kiasi cha kwamba kama fence na imeguswa labda imepiga alarm, basi unapata taarifa kwenye simu yako. Teknolojia hiyo sasa hivi bado ipo na inatumika, ila wateja wengi hawapendi kutumia hiyo kutokana na gharama, kwa sababu ni vitu ambavyo vinanunuliwa tofauti, lakini teknolojia ipo mpaka sasa hivi.
Okay. Ushauri wako ni nini sasa kwenye usalama wa nyumba na nafasi ya electric fence katika kuhakikisha kwamba tunaepukana na wizi kwenye nyumba zetu?
Wateja watafute mafundi sahihi, kwa sababu sasa hivi kuna wimbi kila mtu kujiita fundi, lakini hajui kile anachofanya. Kwa hiyo mteja akitafuta fundi ambaye ni sahihi atamfungia fence nzuri ambayo hatojuta. Lakini kama anafungiwa tu ili mradi anafungiwa, matokeo yake mwizi anaweza akaingia hata kama amefunga hiyo electric fence, yani huo uzio wa umeme. Naitwa Ernest Mwakanani, maarufu kwa jina la Fundi Huru Mwakanani. Ni fundi ambaye ninashughulika na ufungaji wa electric fence, kwa maana ya kwamba uzio wa umeme, na ninafunga air conditioner, viyoyozi, na ninafunga gate motor, zile geti ambazo tunafungua kwa remote, ninafunga CCTV camera, kamera za ulinzi. Kwa hiyo huwa ninapatikana kwenye 0713 48 47 46 na kwenye namba nyingine ya 0625 50 50 71. Na unaweza ukanipata kwenye Instagram kwa jina la fundi_huru_Mwakanani. Vile vile kwenye Facebook unanipata kwa jina la Fundi Huru Mwakanani. Kwa mahitaji yoyote tunafika popote Tanzania. Karibuni sana.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tunaongelea kuhusiana na usalama wa nyumba na teknolojia inavyokwenda sasa hivi. Electric fence pia zimebadilika na zenyewe pia ziko katika mfumo wa smart home. Unaweza pia ukaunganishiwa kwenye simu yako ikakupa taarifa kama kuna mwizi amefika kwenye nyumba yako, au pia kuna kitu kingine ambacho kinaweza kikafanyika kuhatarisha usalama wa nyumba yako. Kuachilia mbali electric fence, sasa hivi pia kuna swala la CCTV cameras hizi zinafungwa kwenye nyumba, na zenyewe pia unaziongeleje vipi kuhusiana na usalama?
CCTV camera na uzio wa umeme tofauti yake ni kwamba uzio wa umeme utamzuia mtu asiingie katika eneo lako, lakini kamera itatuonyesha tukio, lakini kamera itatuonyesha tukio ambalo limeshatokea, lakini fence itamzuia mtu asiingie. Kwa hiyo kwa ajili ya usalama, kama unafunga uzio wa umeme ni vizuri ukafunga kamera, lakini usifunge kamera wakati hujafunga uzio wa umeme, kwa sababu mtu anaweza akaiba hata hiyo kamera yenyewe ambayo unayo ndani ya nyumba yako.
Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/atv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram ukaandika basilisa_john na ukatoa maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Nikushukuru sana. Karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi. Na kukaribisha sana mtazamaji kwenye sehemu yetu ya pili ya segment ya site, na leo tunazungumzia bidhaa bora kutoka Tanfix Quality Choice. Tanfix Quality Choice wanazalisha rangi ya Tanfix Paint ambayo inakujia katika mwonekano mzuri sana. Rangi hii unaweza ukaipata katika mwonekano wa WeatherGuard, Silk pamoja na High Cover. Rangi hizi ziko katika ujazo wa lita 20, lita 10 pamoja na lita 4. Aidha, Tanfix pia wanazalisha bidhaa nyingine ambayo ni Tanfix Adhesive Mortar. Hii ni gundi inayotumika kujengea tiles aina zote ambayo ni mbadala wa simenti na mchanga. Tanfix Grout hutumika kuziba nafasi kwenye tiles au vigae aina zote na kufanya sakafu yako kudumu na kuwa imara zaidi. Pia Tanfix wanazalisha Tanfix Solvent Thinner, Tanfix Standard Thinner na Tanfix High Gloss Thinner kwa ajili ya kulainisha rangi za mafuta, magari pamoja na mbao. Bidhaa hizi zinapatikana mikoa yote ya Tanzania. Kwa maelezo zaidi fika Kariakoo, mtaa wa Omari Londo na Kongo, duka la Mchuku Enterprises Limited, au tembelea kwenye akaunti yao ya Instagram, andika Tanfix Quality Choice. Pia unaweza kuwatumia barua pepe mchukuinvestment@yahoo.com.